Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia elimu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Zuberi Samataba amesema kila mwananchi ana wajibu wa kufanya usafi katika mazingira yanayomzunguka na sio kuziachia halmashauri pekee kutekeleza jukumu hilo. Akitoa majumuisho ya ziara iliyoifanya katika manispaa ya Temeke kwenye masoko na mitaa ya wilaya hiyo, Samataba amesema wananchi walio wengi hawana uelewa juu ya dhana ya usafi na hivyo amewataka kubadilika ili kujiepusha na maradhi hasa ya kipindupindu. Taarifa zaidi na Halidi Gangana.
Jijini Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke, naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Zuberi Samataba akiwa na watendaji mbalimbali wa halmashauri hiyo kwa lengo la kukagua shughuli za usafi. Mara baada ya kutembelea masoko, dampo na mitaa ya wilaya ya Temeke, akaeleza kuwa wananchi walio wengi hawana uelewa na hawajui umuhimu wa usafi katika mazingira yanayowazunguka.
Katika maeneo yale yale bado ile hamasa na elimu kuhusu usafi binafsi ni ndogo kwa hata wafanyabiashara wanaozunguka soko lile. Kulingana na maelezo yao, kama mliona, wao wanadhani kwamba wakishatoa shilingi 200, wakishatoa shilingi 20, basi jukumu la usafi ni la halmashauri, ni jukumu la mtu mwingine, kitu ambacho mimi nadhani sivyo, kwa sababu naamini kwamba jukumu la usafi wa mazingira ni la kila mmoja, kwamba kila mmoja akiwajibika katika usafi wa mazingira yanayomzunguka, swala la uchafu litakuwa hadithi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya wilaya ya Temeke, Fortdaus Kagimbo, akaeleza mkakati wa wilaya hiyo katika kuelekea Desemba 9 mwaka huu.
Baada ya kukaa na kamati ya ulinzi na usalama tarehe 30 tukiwa na watendaji wote kutoka katika kata 32 ili na wao waende wakajipange wakijumuisha kamati ya maendeleo ya kata kwa maana wawakilishi kwa kila mitaa, ili taratibu za kampeni ya kufanya usafi katika mitaa yetu ziweze kwenda mpaka ngazi ya mtaa na wananchi kuwajengea hamasa ili waweze kushiriki kikamilifu, tukitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba siku ya sikukuu ya uhuru tarehe 9 mwezi Disemba basi iwe ni siku maalumu kwa ajili ya shughuli ya usafi.
Ziara kama hii pia imefanyika katika manispaa za Ilala na Kinondoni jijini Dar es Salaam. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.